Amani inafanya maisha kupendeza. Amani inafanya maisha kuchanua. Amani inafanya maendeleo. Amani inafanya utulivu. Amani inamuongoza mtu mbinguni baada ya maisha ya hapa duniani. Kama kuna watu wanaelewa hapa, wako wapi? Kule mbele ya amani inapokosekana, vile nimekwambia, mabaya mengi hutokea, alafu watu watakosa mbingu, kwa sababu kutazaliwa magomvi, fitina, faraka, mauaji. Yaani, kunapokosekana amani, dhambi atachukua ukurasa na kuandika ya kwake kwenye maisha ya mtu. Elewa vizuri? Amani ni moja ya baraka kati ya baraka muhimu katika maisha ya mtu kwa kadiri ya uumbaji wa Mungu. So tunapokuwa na wazo au fikra ama adhimisho au zungumzo au jambo hili la amani kama hivi, mtu wa Mungu, ni muhimu sana kulielewa katika upana wa kimungu, upana wa uumbaji. Amani ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa kukifikiri vizuri kwenye maisha ya kwake. Amani ndio maisha ya kwako. Bila shaka umenielewa sasa. Unaweza kuona umuhimu wa hii baraka ya amani kwenye maisha. Ni kweli, amani inapokosekana, usiende mbali sana, nenda katika upana wa maisha yako mwenyewe, wewe mwenyewe tu, usihusishe mtu yeyote yeyote, wewe mwenyewe tu. Amani kwako haipo, utakuwa mtu wa aina gani? Unakuwa mtu mwingine kwa namna fulani asiye sawa, unakuwa mtu mwingine. Kukosekana kwa amani kutakufanya kuwa kituko. Wa 27. John chapter number 14 verse number 27. Tunaweza kuona pale, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Kwa jinsi wala msiogope, wala msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Sasa ulimwengu unatoa aina fulani ya amani, lakini amani hii ni kupayo ninyi. I know kuna amani ulimwengu unatoa, unawapatia watu, Kabisa na ulimwengu unavyotoa. Hatubaki tu kuitambua amani itolewayo na ulimwengu. Sisi tuko zaidi.
Amen.
Tuko zaidi. Tuna mambo zaidi. Tuna hazina ambazo dunia haina. Tuna hazina ambazo dunia na ulimwengu haina. Naelewa vizuri? Now, msifadhaike mioyoni mwenu. Wala msiwe na woga. Aha. Peace I leave with you. My peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Sivyo kabisa ulimwengu utoavyo, mimi ninavyotoa, sivyo kabisa ulimwengu utoavyo. Now, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Moyo wako usitatizike kwa namna yoyote ile, wala moyo wako usiogope. Without this peace, bila ya amani hii, mashaka, woga wa kila namna kwa habari ya maisha. Watu wana mashaka na maisha leo, wana woga na maisha leo. Kila kitu ni woga sana, una mashaka kweli kweli, sijui itakuwaje maisha yangu, sijui mimi nimekwenda vikawa, mimi hata sielewi, yani uelewi. You people, don't be troubled. Amani ya Mungu inafanikisha watu. Sio kama utaelewa siku ya leo hapa ulimwenguni hapa, wakishaelewa, please make it a pillar, fanya hiyo kuwa nguzo katika maisha yako mbele za Mungu Mwenyezi. Hello. Mioyo imekuwa troubled. People are there. Watu tupo kama, lakini mioyo hapa imeshakuwa shaka. Imeshakuwa shaka. Mioyo imeshatikiswa tikiswa hapa. Haiko sawa. Haiko sawa. Lack of what? Lack of peace. Watu wanaelewa hapa duniani. Eh? Amani anatunza uliovijenga, ulivyotengeneza, ulivyoviumba. Kosekana amani, chochote ambacho umefanya lakini amani hakuna consequence. Natamani kuachana nayo, hutafurahia chochote. Amani ifanye maisha kwenye maisha yako. Amen. So don't be troubled. Aha.
Ninamkubali fanya jambo katika maisha yangu. Ninajua vile nimeteseka na kuonewa, nimekosa amani hata ya kuishi, kosa amani ya kukaa, nimekosa amani kwa kweli, sina matumaini, nimekata tamaa, nimechoka kweli. Nimekuona leo Yesu, wewe umekuja ili unifae maishani mwangu. Umenipata mimi nilionewa, nataka kukupokea leo. Popote ulipo, mkono wangu nitaomba na wewe. Mungu yuko hapo kukufikia katika jina la Yesu. Naweka mkono wangu juu yako sasa katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu mwema, ninafurahi leo kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ni mjumbe wa amani, kwako kuna amani. Ninapokupokea wewe, nimeipokea amani. Amani ni nzuri, amani ni njema. Umenifundisha mimi leo, hakuna mtu yoyote wakati wowote wa zama zile Yesu ulipokuwa ukipita katika miji na vijiji tu kiwaguse, amani imekuwa kwao. Watu walitamani, walikuwa na shauku, walikuwa na kiu, wakikugusa gusa, kwa sababu una kitu kwa ajili ya ulimwengu. Na mimi leo Bwana ni miongoni mwao, ninayo shauku kubwa, kwa bidii nyingi ninashukuru leo. Ndiyo maana ni furaha kubwa kwangu leo kukusikia na kukupokea. Ee Yesu, uwe Bwana leo na Mwokozi wangu, unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote, nisamehe kabisa Bwana. Madhambi yangu yamekuwa sababu ya mabaya, ya tabu, yamekuwa sababu ya amani kutoweka. Lakini leo ninapotubu, natupilia mbali hayo, natupilia mbali hayo, natupilia mbali dhambi na maovu ya kila aina. Ee Bwana, naipokea amani yako, naupokea wokovu wako. Wokovu wako ni amani, unaniokoa Bwana katika nguvu za giza, ndiyo makao ya ukatili, unanitoa pale. Tangu leo maisha yangu yatakuwa na amani katika jina la Yesu. Ee Bwana, amani mwilini mwangu, amani nafsini mwangu, amani maishani mwangu, katika jina la Yesu. Kila magonjwa, kila pepo, kila majini yaniachie mimi kwa jina la Yesu. Yale mabaya yaniachie haraka, yale magonjwa yaniachie haraka, yale mapepo yaniachie haraka, wajumbe wa shetani waniachie haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kabisa kila mjumbe wa shetani aachilie maisha yako sasa, kwa kuwa wewe umemkubali Kristo, wewe umempokea mjumbe wa amani, wewe umeipokea amani. Mambo yale yaliyopingana, yaliyopingushwa, yaliyokwenda vibaya yakae sawa sasa katika jina la Yesu. Ninaomba neema maalum kwako, naomba uponyaji kwako unayefuatilia kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza, roho iliyoonea maisha yako, roho iliyokula maisha yako, sasa ikuachilie ile nguvu iliyoondoa amani, wale pepo walioondoa Amani ya Mungu. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambazo ziko hapo kwa ajili ya msaada zaidi na maelekezo ya kimungu zaidi katika maisha yako. Na Bwana akubariki. Hadi wakati mwingine tena. Shalom. Ambao Bwana ametubakiza